Hapo zamani za kale, nyika ya Serengeti ilikuwa na amani, lakini njaa ni mwalimu mbaya. Wakati koo zikikauka, urafiki uliyeyuka. Leo nakuleta katika vikao viwili vya siri vilivyobadili hatima ya mwitu milele. Kikao cha wanyama wawindaji wenye njaa kali na wale wanyama wanaokula nyasi. Lakini katikati yao kulikuwa na msaliti ambaye historia haitomsahau miaka kibao, ambaye ni sungura. Karibu katika chaneli yangu, mimi mtunzi wako na msimuliaji naitwa Waziri Issa. Katikati ya mbuga ya Serengeti, Simba aliitisha kikao cha dharura na kuanza kuongea. Ndugu zangu, njaa yetu ni aibu. Nyati wameungana, swala wanatukimbia. Leo mbinu yetu ni moja tu, wagawe alafu watawale. Tukivunja umoja wao, meza yetu itajaa nyama. Chui akanyoosha mkono na kuanza kuongea. Mfalme, nitajificha juu ya mti wa mbuyu. Nitawashambulia kwa kushtukiza mmoja mmoja wakijitenga. Upande wa mamba, mimi nitasubiri mtoni. Nitawavuta kwa maana kule kunaitwa watakuja tu. Maji yatageuka kuwa damu. Naye mamba alijisemea na kuogelea kwa manjonjo. Fisi akadakia, mimi nitakuwa mpayukaji, nitawachonganisha kwa maneno ya uongo hadi wagombane wenyewe, huku nikiwa nyuma yao. Nitapasua mifupa mpaka basi. Upande wa tai naye aliongezea, mimi nitakuwa mpelelezi wa angani, nitawashusha chini wale wanaojaribu kujificha milimani. Kisha nitawapa lamani walipo ili mkawakamate. Kisha nyoka akamalizia, mimi nitavizia kwa ukimya, nitapenyeza sumu yangu miguuni mwao ili wasiweze kukimbia, na nyinyi mje kumalizia kazi ya kula tu. Kumbe kipindi wapo kikaoni, sungura alikuwepo pembeni amejificha kwa sababu ya udogo wake, ajagundulika kabisa na kusikiliza mambo yote. Siku ile ile akamfata tembo na kumwambia, kama simba na wenzake wana plani ya kuwamaliza tembo, akastuka sana na kuitisha kikao haraka sana. Wenzake walipofika, tembo akaanza kuongea, ndugu zangu, kifo kinatusogelea. Simba anataka kututawanya. Sasa silaha yetu ni kubaki pamoja kama ukuta wa Berlini. Nyati alisikitika kusikia vile na kuanza, mimi nitatanguliza pembe zangu, hakuna simba atakayenikaribia. Pia tushirikiane ndugu zangu ili kuwakabili, alijisemea nyati. Twiga, mimi kutokana na umbile langu nitaona hatari toka mbali na kutoa ishara kwa kila mnyama ili ajilinde na hawa mamluki. Boko naye akaongezea, mimi nitakuwa kule mtoni, maji nitalinda mimi, hakuna mnyama wa kundi letu atakayeguswa akiwa anakunywa maji. Kwa hiyo kuweni na amani mkiwa mnakuja kunywa maji. Faru naye akasema, nitashambulia kwa nguvu zangu zote, sitaruhusu adui kupenya. Upande wa nyani akasema, mimi si mnanijua, nina kelele na nitakuwa kwenye miti ili nikiona chui, simba, mamba na fisi wanawinda, napiga kelele ili wakimbie, maana hii vita itakuwa balaa, alijisemea nyani. Kwa upande wa sungura, kwa unyenyekevu, ndugu zangu, simba akija kuwalubuni msikubali, maana nilisikia yote walioongea. Anataka kutugawanya ili awatafune. Mimi, sungura, nitakuwa mlinzi wa siri zenu. Nitahakikisha simba hajui tunapojificha, na tuwe waaminifu kwa hili jambo. Upande wa swala, punda, ngili,
Tunaamini hekima yako sungura, tuko tayari kujilinda na umoja wetu. Ila ngili na swala walikonyezana na kuonesha kugundua kitu. Kutoka kwa sungura kama ni msaliti, ngili akamnong'oneza swala, huyu si atatuuza kwa simba? Swala akasema, mimi mwenzako simwamini hata kidogo. Lakini ikawa vile vile kama walivyowaza ngili na swala. Upande wa sungura alikuwa na roho ya usaliti. Usiku ule ule alinyata hadi kwenye pango la simba. Alipokelewa na simba kwa furaha na kupewa kipande cha nyama. Sungura kuona kipande cha nyama alitoa siri zote. Nyati atakuwa peke yake porini. Swala na punda watajitenga baadaye, wataelekea mtoni na ngili atakuwa anakula kwenye kile kichaka, ila atakuwa achezi mbali na mshimo wake, au wataelekea mtoni. Kwa hiyo mkimkurupusha Hakikisheni mnawahi kuliziba mshimo wake au nendeni moja kwa moja mtoni. Upande wa faru, yeye atajitenga na wenzake na kujikuta na nguvu sana. Sasa muonesheni kama ninyi vidume. Na kuhusu nyani, yeye mwachieni fisi adili naye. Sungura aliwauza ndugu zake kwa kipande cha nyama alichopewa na simba ili atoe siri. Kwa sababu ya usaliti wa sungura, nyati aliviziwa akiwa peke yake. Simba na chui walimshambulia na nyati akaishiwa nguvu na kudondoka chini. Nyati alipambana, lakini simba alimng'ata kooni na nyati akaachia haja kubwa na mkojo, mwisho akakata roho. Twiga naye tai alimnyea kichwani, akapoteza mwelekeo na chui akamrukia shingoni. Twiga alianguka kwa kishindo, mwili wake mkubwa ukiwa chakula cha simba, na chui pamoja na fisi na tai na nyoka wote walikula nyama mpaka wakaziacha. Nyumbu alijaribu kunywa maji, lakini mamba alikuwa ameshaambiwa na sungura saa ya kufika kwake. Mamba alimvuta nyumbu kwenye maji mpaka nyumbu akacheua yale maji, na ngili naye aligogwa na nyoka mguuni. Ile sumu ikatapakaa mwili mzima, ghafla akajikuta hawezi kutembea. Ndipo akakutwa na simba akiwa na njaa kali. Simba akacheka sana, ngili akapigwa jino la koo, alijamba mishuzi na kukata roho. Upande wa nyani, aliyezani ana akili alikuwa kwenye mti juu, fisi akamvizia na kumshika mkia. Nyani alistuka na kujikuta kadondoka chini hapo hapo. Fisi alimkamata. Nyani alipigana kwa jasho aking'ang'ania magome ya miti, lakini fisi alimvuta chini. Nyani alimzibua makofi. Fisi akasema, "Kaka nyani, wewe ni finye tu, nitandike makofi lakini sikuachi. Ng'oo!" Hata hivyo, tembo na kiboko alikataa kutafunwa kijinga. Mamba alijaribu kumshika kiboko, lakini kiboko alimng'ata mamba vipande viwili kwa meno yake makali. Naye simba alimkaribia tembo, lakini alimpiga na mkonga wake kiasi kwamba simba alirushwa mbali na kukimbia huku akichechemea. Wao punda na swala waliamini maneno ya sungura kuwa wajitenge ili wasionekane. Walijikuta wamezungukwa na fisi na simba. Waliliwa kirahisi, huku wakimlilia sungura kuwasaidia, bila kujua sungura ndiye aliyewauza.
Wanayemwomba msaada ndiyo aliyewauza. Mpaka leo swala, nyumbu na punda wanaliwa kwa sababu ya usaliti wa sungura. Hii ni hadithi ya kusikitisha. Inafundisha kuwa adui wa ndani ni mbaya kuliko adui wa nje. Wakati mwingine anayekuonya kuhusu simba ndiye anayekuandaa uliwe na simba. Hii ndiyo namna vibaraka wa Afrika wanavyotumika kama sungura na kuua ndoto za wenzake, kama ilivyotokea Kongo 14 Septemba 1960. Mobutu, ambaye wakati huo alikuwa mkuu wa jeshi, alifanya mapinduzi na akamwondoa Lumumba madarakani. Hapo ndipo usaliti ulianza rasmi. Lumumba akawekwa chini ya ulinzi wa jeshi la Mobutu. Januari 17, 1961, Lumumba akauawa. Kisha kule Burkina Faso, Agosti 1983, Sankara aliingia madarakani na kuanza mageuzi makubwa Burkina Faso. Walikuwa marafiki wakubwa sana na Compaoré. 15 Oktoba 1987, Compaoré alifanya mapinduzi ya kijeshi. Sankara akauawa siku hiyo hiyo akiwa kwenye kikao. Pia kwa upande wa Rwanda, 1973, Habyarimana aliingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi. Kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya serikali yake na waasi wa Rwandan Patriotic Front. 6 April 1994, ndege yake ilipopigwa na kuanguka Kigali, kifo chake ndicho kilichoanzisha mauaji makubwa ya kimbari ya hiyo ndiyo hali ilivyo kwa barani Afrika. Tunasalitiana wenyewe na kumnufaisha mzungu, kama ilivyo sungura kuchukua kipande cha nyama na kutoa siri za wenzake. Hadithi yetu inatufundisha tuwe waaminifu, tusikubali kurubuniwa na vitu vidogo kama pesa au madaraka na kuuza utu wetu au kuuza jamii yako. Tusiwe kama Mobutu au Compaoré au wale waasi pale Rwanda waliopelekea mauaji makubwa pale Rwanda. Kama tembo na kiboko wameweka misimamo, kwa nini sisi tunashindwa? Asante kwa kunipa sikio lako kwa muda wote. Mimi mtunzi wako naitwa Waziri Issa. Usikose kusubscribe katika chaneli yangu, itapendeza sana.